Weldehaimanot alikabidhiwa ofisi katika makao makuu ya CECAFA jijini Nairobi na alipokelewa na rais wa shirikisho hilo Hussein Mohamed. Paulos ameahidi kuimarisha zaidi mfumo wa taasisi na kuendeleza ushirikiano na wadau wakuu pamoja na Wizara ya Michezo na kuhakikisha kuwa kuna ukuaji endelevu katika masuala ya soka humu nchini. Hafla hiyo imeashiria mwanzo wa enzi mpya ya uongozi wa soka Afrika Mashariki na Kati.
My target is one, to make CECAFA best in terms of its football governing, as well as to unite all the members associations that we have. We have 11 plus 1, including Zanzibar. And the second aim or mission that we have is to improve the secretariat that we have. And the third one is to improve the competitions that we have, as well as also alongside to that one, and to have this capacity building programs in terms of all aspects that we think that they can help us to improve our football in our zone.
Na